Mahakama ya Bungoma imeamuru Eliud Wekesa maarufu kama Yesu wa Tongaren atasalia katika seli ya polisi kwa siku 4. Wekesa aliwasilishwa mahakamani siku ya Ijumaa ambapo makachero wa polisi walitaka siku zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusu mhubiri huyo. Hakimu mkuu wa Bungoma Tom Olando alisema kipindi hicho ni kuwezesha polisi kumchukua mshtakiwa kwa uchunguzi wa kiakili na kufanya upekuzi katika kanisa na maeneo ya mtuhumiwa. Kesi hiyo itatajwa tena Mei tarehe 16. Upande wa mashtaka ulikuwa umeomba muda wa siku 7 kwa uchunguzi kamili kuhusu mafundisho na shughuli za Wekesa. Katika hati yake ya kiapo, upande wa mashtaka ulidai kanisa la Wekesa New Jerusalem halikuwa limesajiliwa kisheria. Vilevile, polisi walitaka kuzuia uwezekano wowote wa Yesu wa Tongaren kuvamiwa na wananchi.
Or the respondent herein is in danger and he risks being crucified or being injured by the mob. Unlike in the case of Jesus of Nazareth, where Pilate washed his hands and released Jesus Christ of Nazareth to the Sanhedrin only to be crucified by his own people. This court is not willing to wash his hands in this case of Eliud Wekesa, alias Jesus of Tongaren, only to let him go free and have him prosecuted by his own people, crucified by his own people. The life of the suspect herein is precious.
Wekesa alijiwasilisha kwa polisi kwa hiari Jumatano kufuatia wito wa kuhojiwa kuhusu mafundisho na shughuli za kidini. Huku akiwa ameandamana na wafuasi wake, Wekesa aliomba asikamatwe akieleza kuwa hana la kuficha. Hata hivyo, polisi walisisitiza kumshikilia kwa mahojiano zaidi ili kuongoza hatua inayofuata.
Na furaha.
Mhubiri huyo mwenye utata mapema Jumatatu alidai kwamba hafanyi lolote isipokuwa kuhubiri Injili ya kweli.